Naam, karibu tena mtazamaji wetu wa Gumzo katika silsila hizi za Ajenda ya Zanzibar. Mimi ni Mohammed Ghassani. Kama ambavyo unakumbuka kwamba kwenye silsila hizi tunazungumza hapa na aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Bwana Othman Masoud Othman, tukichambua vipengele kimoja baada ya kingine ya kile kilichomo kwenye ajenda ya Zanzibar. Katika wiki iliyopita tulizungumzia hapa kuhusu nafasi ya mshikamano wa kitaifa ama umoja wa kitaifa wa Zanzibar kama sehemu ya ajenda ya Zanzibar. Leo tunazungumzia kitu kingine ambacho ni muhimu pia, nacho ni nafasi ya muungano na mamlaka ya Zanzibar katika ajenda ya Zanzibar. Je, ni ipi nafasi ya viwili hivi? Karibu sana kwa mara nyingine Bwana Othman Masoud Othman, na bila shaka watazamaji pamoja nami hapa tuna kusubiri kwa hamu uanze kutupa maelezo, maarifa yako juu ya vitu hivi viwili. Naam, tuanze. Bismillah. Nini nafasi ya muungano na mamlaka ya Zanzibar kwenye ajenda ya Zanzibar?
Asante sana. Mimi nadhani mambo haya ni muhimu sana kusema kweli katika suala zima la ajenda ya Zanzibar, kwa sababu kwanza, muungano ukitizama mazingira yake ndio ambao kwa upande wa Zanzibar hasa, Zanzibar mambo mawili makubwa imeyatoa katika mamlaka yake ikapeleka katika muungano. La kwanza, Zanzibar imetoa sovereignty yake, yani utaifa wake. Zanzibar kabla ya muungano ilikuwa ni sovereign state na iliomba wanachama wa Umoja wa Mataifa na ilikuwa ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa kama ilivyo dola nyingine au taifa jingine lolote katika dunia. Kwa hivyo kwa muungano ulichukua sehemu kubwa ya utaifa wa Zanzibar, yani ile sovereignty yake, na ikaingiza katika muungano ili iendeshwe kwa pamoja. Lakini na jambo jingine ambalo Zanzibar imelitoa kubwa sana katika ni identity yake. Kabla ya muungano kulikuwa na taifa linaitwa Zanzibar na dunia nzima ilikuwa inafahamika katika kila aina ya utambulisho wa taifa. Kwa mfano katika suala la passport, suala la uhamiaji, suala la kuingia katika mikataba na nchi nyingine, lakini suala la mashirikiano ya kijamii na ya kiuchumi, ulikuwa na utambulisho wa Zanzibar kama taifa huru sawa sawa na mataifa mengine. Na hata kwa mfano jambo ambalo tunaliona leo ni dogo, lakini kabla ya muungano Zanzibar katika hata mawasiliano kwa mfano ilikuwa na namba yake ya International Access Code namba 259. Sasa hivi tunatumia 255. Hii ilikuwa ni namba ya Tanganyika, lakini namba ya Zanzibar, Kenya 254, Uganda 256, Tanganyika 255. Zanzibar namba ya kwake ilikuwa ni 259, ndiyo ilikuwa imepewa na ITU, yani International Telecommunication Union, kwa ajili ya matumizi yake na mawasiliano yake na nchi nyingine. Kwa hivyo unaweza ukaona kwa kiasi gani identity hizi zimepotea kwa sababu ya muungano. Lakini na pia muungano, katika suala la muungano tunazungumza suala la namna gani nchi inaendeshwa. Sasa Zanzibar imepoteza au imeingia katika utamaduni wa kuendesha serikali na nchi kwa kuzingatia kwa sehemu kubwa muungano. Kwa mfano, kwa sababu baadhi ya sheria zake zinapitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano ambalo lina watu mchanganyiko wanaotoka Zanzibar na wanaotoka Tanganyika. Lakini na pia katika masuala mengine kadhaa hata ya mashirikiano na nchi nyingine. Wakati mwingine sisi Zanzibar tuna nchi ambazo tuna maelewano ya kihistoria, tuna mafahamiano ya kihistoria lakini leo hatuwezi kuhusiana na nchi hizo, hatuwezi kuingiliana na nchi hizo, hatuwezi kushirikiana na nchi hizo kwa kadri tunavyotaka kwa sababu ya muungano. Kwa hivyo tukizungumza suala la muungano tunazungumza mambo makubwa kusema kweli, Tunazungumza roho ya Zanzibar kusema kweli. Hatuzungumzi tu mambo madogo madogo, labda kupata pesa, kupewa nafasi, haya ni mambo madogo sana, lakini tunazungumza masuala ya uhuru, tunazungumza masuala ya utambulisho wa Zanzibar na maingiliano yake na nchi nyingine, lakini na pia tunazungumza suala la namna nchi hii ya Zanzibar itaendeshwa kusema kweli. Kwa hivyo ukizingatia haya mambo hayo makubwa, basi hatuwezi tukasema kwamba au tukapuuzia suala la umuhimu wa muungano katika suala la ajenda ya Zanzibar.
Ikiwa hivyo ndivyo picha halisi ilivyo kwamba Zanzibar imetoa sadaka mamlaka na utambulisho wake ndani ya muungano huu. Hasa ni zipi hoja za msingi ambazo Zanzibar inazo hivi sasa inapokuwa inazungumzia nafasi yake ndani ya muungano? Nini kipi ambacho Zanzibar inakiona au inaweza kuambiwa kwamba hii hasa ndiyo hoja ya msingi ya Zanzibar kwenye muungano na kwenye katiba, bila shaka zote mbili, inaongoza muungano na inaongoza Zanzibar yenyewe?
Asante sana. Kuhusiana na suala lako la kwamba hoja za msingi katika suala la muungano na katiba, mimi nadhani katika ajenda ya Zanzibar kuna mambo kadhaa ambayo nahisi ni muhimu na ni muhimu zaidi hasa kwa kizazi hichi cha sasa hivi, kwa sababu watu wengi unaona vijana ambao wanauangalia muungano katika mtazamo pengine tofauti kidogo, lakini nadhani katika ajenda ya Zanzibar ni vizuri tukarudi kwanza katika suala la kuangalia historia ya muungano, malengo, kwa sababu kila jambo, hata kwa mfano nyumba watu walizojenga, kila mtu kajenga nyumba kwa madhumuni yake. Mwingine kajenga nyumba kwa sababu ya kuishi, mwingine kwa biashara, mwingine kwa sababu gani. Lakini hata katika mipango ya nchi kuna kila kitu kimekuja kwa sababu. Sasa suala na ile sababu ndio wakati mwingine inafanya muungano uwe wa namna gani. Bahati mbaya sana niseme, kwa miaka mingi au miaka yote hii 56 tumekuwa katika tuseme myth au katika kudanganyana au kudanganywa kwamba muungano ulikuwa kwa sababu za siasa, ilikuwa kwa kujenga Pan-Africanism, ilikuwa kwa ajili ya... Lakini bahati nzuri tuko katika wakati au tuko katika dunia ambayo sasa au miaka au zama ambazo siri nyingi kusema kweli za kimataifa, za mataifa mbalimbali sasa hivi mambo ambayo yalikuwa ni siri kubwa sana wakati wa miaka ya 60 wakati muungano ulipokuja, sasa hivi sio siri tena. Kwa mfano leo tuna access ya nyaraka za kijasusi na za mambo ya nje za Marekani, kwa mfano CIA report ile ya mwaka 1967 ambayo imeeleza namna gani na njama na mambo yaliyopita mpaka muungano ukatengenezwa ukawepo. Lakini ripoti moja kubwa ambayo wengi hawajawahi kuisoma ni ile ripoti ya bwana mmoja Mwingereza Tasi Thompson ambayo aliiwasilisha katika serikali yake ya Uingereza tarehe 10 Februari mwaka 64. Ukisoma nyaraka hizi na mawasiliano mbalimbali ambayo sasa hivi tunaweza tukasoma na tukayapata na tukayajua, yanaonesha wazi kwamba actually muungano ulikuja kwa sababu sio zetu za ndani, lakini ilikuja kwa nia ya kuidhibiti Zanzibar, kwamba isiwe tena ikaja ikawa Cuba ya Afrika Mashariki. Wakati ule siasa zilikuwa ni baina ya ukomunisti na nchi hizi za kicapitalist, lakini kulikuwa na juhudi kubwa ilionekana Zanzibar kutokana na wasomi wake wengi kusoma katika nchi za Mashariki, na wametajwa kwa majina na hatua zao, jinsi gani mahusiano yao yalivyokuwa na nchi za Mashariki, hasa China na Urusi. Hili liliwapa tabu kubwa sana. Sasa ukisoma ripoti ya Tasi Thompson ya inayosema tarehe 10 Februari, inaonyesha wazi kwamba muungano ulikuja kwa sababu hizo. Na kwa sababu ukisoma ripoti yake katika ibara ya 39 Ya mapendekezo yake aliyoipelekea serikali ya Uingereza, ambayo hii ripoti yake ilikuwa shared pia na serikali ya Marekani, kwa sababu nchi hizi mbili zikifanya kazi kwa pamoja na kwa karibu katika kuhakikisha wanaidhibiti Zanzibar. Katika ibara hii ya 39 amesema wazi kwamba solution nzuri kwa Zanzibar au future solution ya Zanzibar ni kuimeza na kuimeza ndani ya Tanganyika, ama kuimeza moja kwa moja au kuimeza kwa kupitia mfumo wa kifederali, yani mfumo wa shirikisho. Haya mapendekezo yake yako wazi na ndio ilikuwa msingi wa fitna na msingi hasa ya hatua za nchi hizi kuzilazimisha serikali ya Tanganyika, kumlazimisha Mwalimu Nyerere achukue hatua ya kuhakikisha kwamba Zanzibar anaimeza ndani ya Tanganyika, na ama kwa moja kwa moja ama kwa njia hii ya shirikisho ambayo imeelezwa katika ripoti. Kwa hivyo jambo hili ni msingi muhimu sana kulifahamu, kwa sababu tunaweza tukafahamu tatizo liko pahala gani.
Kwa hivyo ni kwamba Bwana Othman Masoud Othman, ni kama kwamba unakusudia kutueleza hapa kwamba uhalali wa muungano huu kihistoria unamaanisha kwamba uliundwa kwa lengo la kuidhibiti Zanzibar na sio kwa sababu za ndani ambazo tunazungumziwa kila mara kwamba ni kuimarisha udugu baina ya pande mbili, baina ya udugu wa damu ambao bila shaka upo kwa karne na karne kadhaa na masala mengine kama hayo, lakini kumbe ni kuhusu swala zima la kuidhibiti Zanzibar. Vipi uhalali huu wa kihistoria umeendelea kuwa ndio kete kubwa inayotumika katika kile ambacho kinaitwa kuendelea kudumisha muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar, na kusudia hasa hii kete ya kuidhibiti Zanzibar badala ya kushirikiana na Zanzibar?
Naam, kama tulivyosema kwamba hili suala la historia, kwa sababu hili inaonesha wazi kwamba baadhi ya wenzetu hasa upande wa Tanganyika wao bado ipo kasumba hii hii ya kwamba Zanzibar idhibitiwe, Zanzibar iweko chini ya Tanganyika. Wamebaki na hili hili kwa sababu naamini ndio walioachiwa na Mwalimu Nyerere. Lakini ukitazama madhumuni ya wakati ule ya kuidhibiti Tanganyika na mahali ya kidunia ya sasa hivi ni vitu viwili tofauti kabisa, kusema kweli. Hilo tishio lilokuwepo, hizo siasa za kimataifa zilizokuwepo na mazingira ya kiuchumi, kusema kweli ni tofauti kabisa. Na hili ni muhimu ukiangalia kwa mfano maanake hizi kasumba kwa mfano, ukiangalia kwa mfano zilikuwepo hata kwa baadhi ya nchi huko zamani, lakini wameona na mifano hai kwamba hizi mawazo, kubaki na mawazo ya kizamani hayasaidii. Ukisoma kwa mfano kitabu cha bwana mmoja Tim Marshall, kitabu kaandika Prisoners of Geography, anaeleza jinsi gani dunia ilivyobadilika kutoka wakati kwa wakati na jinsi gani hizi masuala ya kijiografia au identity za watu zilivyokuwa au malengo yalivyokuwa wakati wa zamani na sasa hivi yamekuwa ni tofauti. Lakini na pia ukisoma kitabu kimoja cha bwana mmoja maarufu Yuval Harari, kaandika kitabu cha 21 Lessons for the 21st Century. Moja ambalo analieleza ni kwamba kwa mfano Japani miaka ya 30 ilikuwa inaamini kwamba haiwezi kuendelea tena, sio lakini ukiangalia waandishi wao wa habari, wachumi wao, viongozi wao, wanasiasa wao walikuwa na msimamo kwamba Japani haiwezi kuendelea bila ya kuishikilia South China, kuishikilia Manchuria na kuishikilia Korea. Lakini ajabu wanasema kilichotokezea ni kwamba Japani imepiga maendeleo makubwa ya kiuchumi, imepiga hatua kubwa katika maendeleo ya kiuchumi baada ya kuziachia hizi sehemu zote, yani baada ya South China kuwatoka, baada ya Manchuria kuwatoka, baada ya Korea kuwatoka, ndio walipopata maendeleo makubwa ya kiuchumi. Sasa na sisi katika Tanzania inabidi hili tuliangalie vizuri na ni vizuri pande zote mbili wakalielewa hili kwamba hizi kasumba zilizokuwepo zamani Hebu ni wakati sasa hivi wa kuzitafakari tena kwamba unahitaji kuidhibiti Zanzibar kwa faida gani, kwa misingi gani, na je kuidhibiti na kuiachia huru hata kama ndani ya mfumo wa muungano, lakini ambao Zanzibar itakuwa huru, upi una manufaa? Mimi naamini kwamba huu ambao una manufaa ni huu ambao wa kuiachia huru ikaendelea, kwa sababu hata China ukiangalia imechukua mifano ya visiwa vyake, imevitumia na imepiga hatua kubwa sana katika maendeleo. Na sisi si mfano mzuri wa China na visiwa vyake, lakini katika mashirikiano hili ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo hii ni katika moja jambo la msingi sana katika kuliangalia na kulizingatia katika suala zima la.
Bwana Othman, wengi wetu wa kizazi hiki ambacho kinaunda leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pande zote mbili, Tanganyika na Zanzibar, ni ambao tumezaliwa baada ya muungano huu na ambao tangu tumefumbua macho mpaka hivi leo tunasikia kelele ambazo haziishi za kero za muungano, za matatizo ya muungano, za changamoto za muungano ambazo zimekuwa ni kama ada vile, ni kama kwamba imekuwa hizi kero ndio uhai wa muungano wenyewe. Je, unadhani kwamba kipi ambacho kimesababisha kuto kutatuliwa kero hizi, kuto kumalizwa matatizo ya muungano zaidi ya nusu karne tangu uundwe?
Naam, ni kweli kumekuwa na kelele za muda mrefu kama ulivyouliza kwamba kumekuwa na kelele za muda mrefu, lakini haionekani kama haya matatizo ya muungano kama kuna hatua, kuna maendeleo katika kuyapatia ufumbuzi, kwa sababu ule wakati ambao unaambiwa unapatia ufumbuzi basi ndio unakuja inaonekana kama tatizo linakuwa kubwa zaidi. Kila upande unapiga kelele. Zamani ilikuwa Zanzibar ndio inalalamika, lakini sasa hivi pande zote mbili za muungano zinalalamika. Mimi nadhani tatizo la msingi kwa nini haya yanaendelea ni kwa sababu ya kutokutaka kuwa wa kweli. Tumeuchukulia muungano zaidi kama ni siasa, na tunatumia mbinu za kisiasa katika kuonesha kwamba tunapiga hatua katika kutatua hizi kero, haya masuala ya muungano. Tatizo lilopo la muungano si kero za muungano. Kero zinatokea hata kama huna kasoro. Tatizo kubwa la msingi ni kasoro za muungano, kwamba muungano wetu una kasoro za msingi ambazo haiwezekani kuziondoa hizo zinazoitwa kero, kwa sababu kero ni kitu kinachokuja kwamba tayari tatizo la msingi ni kama vile nyumba umejenga msingi wa structural iko sawa sawa. Tatizo lake ni kwamba leo unahitaji upige rangi, leo sijui imeharibika kitu hichi, leo unarekebisha. Hizo mimi nadhani ndio kero. Lakini tatizo la muungano una structural defect, yani una kasoro za msingi ambazo huwezi kutatua kero zinazoitwa kero kama hujatatua hizi kasoro za msingi. Na mifano imeonekana mingi kusema kweli, kwamba kila wakati ambapo tunaona labda tatizo ni mtu. Kwa mfano wakati wa mzee wa Rais Karume wa mwanzo, mzee Abeid Amani Karume alikuwa akizitaainisha hizi kasoro, na ndio maana mpaka amefariki hakukubali, pamoja na kwamba Benki Kuu ilikuwa ni jambo la muungano, lakini alianzisha benki yake PBZ na siku zote aliitumia na hakukubali maisha mpaka ameondoka, hakukubali suala la fedha liwe la muungano au kuzipeleka katika suala la muungano. Lakini la pili, hata ulinzi, mzee Karume mpaka kaondoka hakukubali kwamba masuala ya usalama yawe na ya muungano. Alikuwa mpaka ameondoka na idara yake ya usalama IU. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwa nini nimekuja mzee Jumbe, tumeona vile vile tatizo limetokea mpaka ameondolewa yeye, lakini haikuondoa hizo kero za muungano, haikuondoa hilo tatizo la muungano. Kwa sababu gani? Kwa sababu suala la msingi ni katika kasoro za msingi za muungano ambao nadhani hilo ndo halijapatiwa.
Naam, Bwana Othman Masoud, umetuzungumzia hapo kabla kuhusu kile ambacho nakiona kwamba ni hoja za msingi zilizopo hasa kwa upande wa Zanzibar ama kwenye ajenda ya Zanzibar panapohusika suala hili la muungano, bila shaka na mamlaka ya Zanzibar na katiba ambazo zinaongoza mamlaka hizi mbili ya muungano na mamlaka ya Zanzibar. Lakini ni zipi hasa hoja Kuu za msingi za Zanzibar ambazo zinaweza kuambiwa kwamba hizi ndizo ambazo zinaingia hasa katika ajenda yenyewe ya Zanzibar. Ni zipi hasa hoja hizo panapohusika huu muungano?
Asante. Mimi ukiniuliza kwamba zipi naziona hizo kasoro zenyewe za msingi za muungano, kwa ufupi sana naweza nikakwambia kwamba la mwanzo katika kasoro ya msingi ya muungano ni kama tumeingia katika ushirika au kama nchi hizi mbili zimeingia katika ushirika, basi kuna haja ya kwamba pande hizi mbili zote lazima ziwe na sauti inayofanana na sauti ya haki katika kuamua kwanza uendeshaji wa mambo ya muungano, kwamba katika kumpata nani aendeshe haya mambo ya muungano, haiwezekani upande mmoja ukawa ndio wenye sauti, na hilo ndio hali iliyopo ya sasa hivi, na hilo unaliona zaidi katika mwendeshaji mkubwa wa muungano ni rais wa muungano pamoja na serikali yake. Sasa ukiangalia upatikanaji wa rais wa muungano, Zanzibar haina sauti kwa sababu uchaguzi unafanywa kwa kura za walio wengi. Idadi ya wapiga kura 29 milioni na 500,000, huwezi ukasema wale 500,000 watakuwa na sauti kama hakukuwekwa utaratibu maalum. Lakini hata katika kuunda serikali ya muungano Zanzibar, ukitizama rais anaunda baraza la mawaziri kwa kushauriana na waziri mkuu. Zanzibar hakuna pahala ambapo inashiriki au inashirikishwa katika kuunda serikali. Kwa hivyo Zanzibar haina mandate, haina sauti hata kidogo katika haiwezi kumwajibisha wala kuwawajibisha hawa waendeshaji wa shughuli za muungano, hata kama wanafanya mambo ambayo ni kinyume na maslahi yao, ni kinyume na katiba. Lakini la pili, suala jingine ni suala Zanzibar kutokuwa na sauti katika kutunga sera za muungano, na jingine katika kutunga hata sheria za muungano. Ukisoma ibara 98 ya katiba ya muungano iko wazi kwamba katika yale mambo yaliyotajwa katika jadwali ya kwanza kama ni ya muungano, upitishwaji wa sheria zake ni kwa simple majority. Ukitizama idadi ya wabunge wa Tanzania bara, idadi ya wabunge wa Zanzibar, maana yake ni kwamba Zanzibar haimo katika kupitisha sheria za mambo ya muungano. Sasa unapokuwa huna kauli katika kupitisha sheria za muungano, huo una uhitaji tena kama unasemaje kama hapo hapatokuwa na kero? Lakini na jingine ni kwamba katika kupata hizi rasilimali za muungano unaziona kwamba zinawekezwa upande mmoja, upande mwingine hau. Lakini na jingine ni katika zile haki za Zanzibar ndani ya muungano. Sasa hizi ndio unaokuta sasa hivi kama zinashughulikiwa chini ya neno la kero za muungano. Ndio nini iliyopo. Kwa hivyo zile kasoro za msingi bado zinabaki, na kama madam zinabaki, mimi ninasema hata ukaja na ukasema umezitatua kero zote za muungano, bado utakuwa hujatatua tatizo la msingi.
Hapana shaka Bwana Othman Masoud Othman, tunaona jitihada zinafanyika, jitihada zinafanyika za kila mara za kila upande kuzungumzia haya ambayo naziona ni hoja za msingi za muungano wenyewe, ama tuseme hoja za Zanzibar katika muungano huu, kutatua yale ambayo yanafanyika, yanaonesha kwamba yanawakera au tuseme yanawatatiza pande zote mbili za muungano. Hasa hapa tunazungumzia kuhusu upande wa Zanzibar. Hivi juzi tu tumeshuhudia kwamba kamati ya pamoja baina ya upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara zilikutana chini ya uwenyekiti wa makamo wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na wanasema kwamba wakatatua katika hoja zilizopo, hoja tano zikafikwa mwisho, zikapata suluhisho. Kwa hivyo ni kwamba zipo jitihada zinafanyika. Au wewe unazichukulia jitihada kama hizi, unaziona kwamba zina nafasi gani?
Asante. Hapo umeuliza suala zuri la kwamba sasa hichi kilichoelezwa kwa mfano ni juzi sijui ni jana kwamba serikali hizi mbili zimekaa na zimetatua, zimekubaliana kwamba hoja tano za muungano zimepatiwa ufumbuzi. Sasa je, hii si ndiyo njia sahihi ya kutatua kero za muungano? Mimi ndio lile nilisema kwamba nilotangulia kusema kwamba haya si mageni, labda inawezekana kwamba tunasahau haraka, lakini nichukue ya karibuni, sichukue yale ya nyuma kabisa. Lakini ya karibuni mwaka 92 wengi wanakumbuka kwamba kulikuwa na kitu kinaitwa Shelukindo Report. Shelukindo Report iliainisha Kasoro zote zinazoonekana ni za Muungano, na nchi hizi zikakubaliana au serikali mbili zikakubaliana kwamba basi ziondolewe. Lakini mwaka 94 serikali hizi mbili ziliingia katika makubaliano. Leo tunasema tunaona kama tano, tunazungumzia kero tano. Lakini mwaka 94 na ripoti ipo ya muafaka baina ya serikali mbili kwamba waliainisha kero zote wanasema za Muungano na wakakubaliana wazitatue, na ripoti hii au muafaka huu uliwasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano ili hizi zinazohitaji nguvu ya pamoja zichukuliwe hatua. Unaposema muafaka manake ni accord, ni makubaliano. Kwa hivyo na makubaliano yale yalifikiwa, lakini ukitazama yale yote yanayohusu Zanzibar hakuna hata moja iliyotatuliwa. Yaliyohusu Tanzania bara, mambo ya pasipoti, sijui mambo ya uhamiaji, mambo ya kodi, yote wenzetu walichukua hatua wakayatatua. Sasa huu utaratibu wa kusema kwamba una mkataba huu si mgeni, lakini haujazaa matunda kusema kweli, umezalisha kero nyingine. Na ni kwa sababu tunarudi pale pale kwamba ya ile kasoro za msingi, kwa sababu hata mkiingia makubaliano itategemea sura nani anakuja. Hata wakati siku za nyuma, kwa mfano Zanzibar ilikuwa inaangalia nani waziri wa fedha. Alipokuja Daniel Yona alikuwa tofauti na huyu nani alomfuata Basil Mramba. Na nyuma huko Kigoma Malima alikuwa tofauti na waziri mwenzake wa fedha. Kwa hivyo mwisho inabaki kwamba ni nani yupo pale, inategemea hiari yake. Leo waliosaini, walioingia makubaliano tuseme ni Bwana Zungu, lakini kesho kutwa anakuja mtu mwingine ana hiari yake, na huu uzoefu upo kusema kweli. Kwa hivyo hili si jambo la kufurahia wala si jambo la kusema kwamba tumetatua kero za Muungano. Kusema kweli tunazidi kujitia katika tatizo kwa kuchelewesha kutatua kasoro za msingi za Muungano, na yaliyobakia sasa ni kama vile tunafanya, mimi naweza kusema usanii.
Asante Bwana Othman, asante kwa ufafanuzi wako huu wa kina na kushukuru sana kabisa. Labda swala la mwisho kabisa kabla sija kuaga hivi leo, najua kwamba una pirika zako nyingi sana na umetupatia muda huu katikati ya pirika zako nyingi, lakini swala la mwisho kabisa, huko mwanzo tulianza kuzungumzia kuhusu nafasi ya Muungano, lakini pia nafasi ya katiba. Mpaka hapa tumeangalia zaidi upande wa siasa za Muungano, upande wa namna ambavyo mambo yanafanyika, pengine wakati mwingine nje ya mfumo wa kawaida, anasema ni mfumo wa kisheria, mfumo wa kikatiba, ni mfumo wa kisiasa, wa ridhaa, wa maridhiano na mambo kama hayo, mazungumzo kadha wa kadha. Lakini hasa swali langu la mwisho hivi leo ni kwamba nini nafasi sasa ya katiba? Vipi katiba inaweza kusimama kuyatatua haya ambayo tunazungumzia hapa kwamba ni changamoto ama ni kero za Muungano, kwa hivyo kufanya ajenda ya Zanzibar ikawa na mashiko kupitia katiba? Tafadhali.
Asante sana kuhusiana na kwamba sasa ni kwa kiasi gani katiba inaweza kusaidia katika kutatua haya matatizo ya Muungano au kuweka sawa suala la Muungano. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa kweli solution ni kwanza kuwa wa kweli. Maana yake kama bila kuwa wa kweli ndio tumeona yale yaliyotokea katika bunge maalum la katiba. Tumekwenda, imeundwa tume ya Warioba, na katika ile tume ya Warioba waliokuwemo mle ndani wanaweza wakawaambia, na mmoja katika ambaye nadhani anaweza kuwa shuhuda mzuri ni katibu mwenezi wa CCM Polepole. Ameingia mle, alikuwa na mawazo tofauti, alikuwa na mtazamo tofauti, hoja ile ambazo wengine wanao hii leo kwamba kuhusiana na haya matatizo ya Muungano, na wengine wengi wameingia mle, hasa wanaotoka, akiwemo Warioba mwenyewe kaingia mle, anajua kwamba Zanzibar labda inalalamika tu, lakini baada ya kuingia mle katika tume ile na kuwasikia wananchi na kuona hoja, wenyewe wamekubali kwamba kusema kweli kuna kumbe matatizo makubwa ambayo hatuja address. Na ndio maana leo kumtoa Warioba na wengine wana CCM wenzake mpaka wakafika pahala wakaona kwamba kumbe kuna haja ya kuja na mfumo tofauti ili kuaddress kasoro za msingi za Muungano. Ni kwa sababu wameujua ukweli.
Lakini mimi mwenyewe nimekuwa kwa mfano kwenye tume ya pamoja ya fedha, tumekuwa na makamishna wenzetu kutoka Tanzania bara ambao ni makada wakubwa sisi, kwa mfano mzee Juma Ngasongwa, lakini walipokuja kwenye tume ya pamoja ya fedha wamegundua yale mambo, wameyaona, na wao wakawa watetezi wakubwa kwamba no, hizi kasoro lazima ziondolewe ili kuondoa haya malalamiko ya Zanzibar. Na wenzake kina mzee Shelukindo, lakini hata Bwana Mndolo ambaye leo sasa hivi ni mwenyekiti wa taifa wa jumuiya ya wazazi ya CCM ni shahidi, na yeye anaweza kuwa shahidi mzuri kwamba kuna kusema kweli kuna kasoro za msingi ambazo Zanzibar inalalamikia na ni haki yake kulalamika, kwa sababu bila kuondoa kasoro hizi huwezi kuwa. Kwa hivyo tunapozungumza suala la muhimu wa katiba, tunasema katiba ndiyo itakuwa suluhisho, lakini katiba hii isimame katika misingi ambayo ya kukubali ukweli na kuwa na nia ya dhati ya kurekebisha hizi kasoro za muungano. Kwa hivyo mimi nadhani kwa watu wote wahusika wote, hili ni jambo la muhimu sana kwamba na hasa kwa Wazanzibari kufahamu kwamba tunachozungumza hapa ni suala la kasoro ambazo bila kuziondoa, kusema kweli, uwe chama chochote, uwe na itikadi yoyote, bado unakuwa hujaisaidia nchi, hujakisaidia hata chama chako, kwa sababu.
Naam, nakushukuru sana kabisa Bwana Othman Masoud Othman uliyekuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar kwa kuwa nasi kwa mara nyingine tena hapa katika Ajenda ya Zanzibar. Kama nilivyosema, mpenzi mtazamaji wetu, ni kwamba bila shaka tumempata Bwana Othman leo hii akiwa katika katikati ya pilika zake, lakini si haba kwamba katikati ya pilika hizi ametutengea muda kidogo kuweza kuzungumza naye. Basi ni kushukuru kwamba umeungana nasi hapa, niwashukuru pia watazamaji wetu, na kama kawaida maoni na michango yetu tunaendelea kuiomba kwamba iwe ni sehemu kubwa kabisa ya mazungumzo yetu. Bila shaka Ajenda ya Zanzibar inaendelea katika silsila zijazo. Naitwa Mohammed Ghassani na kwaherini hadi mara nyingine.